Unamfahamisha mtu ende kwa mganga wa kienyeji, halafu unasema au kutokumfahamisha mbali, mtu anachukua mkewe hasa na watoto wake mpaka kwa mganga wa kienyeji. Mtu mpumbavu. Bwana, tumekuja, hebu tutizame. Akikwambieni vueni nguo basi nikutizameni, utasemaje? Vueni nguo basi nikuangalieni. Si mmekwenda wenyewe? Ana uwezo wa kusema anavyotaka, mshajifikisha pale. Na mtu wenyewe jahili, dini hana. Sawa, bwana tuangalie, mie na watoto wangu wari hawa nimekuja nao wana matatizo na mama yao. Basi mganga anasema basi mmoja mmoja aanze kuingia humu ndani nikamwangalie. Niletee wewe mtoto mwari kwanza muingize humu ndani. Waganga wahuni tu, wale wahuni. Sisi tunawaita wahuni. Ndio, si ndio wanavyoitwa? Sasa tuwaite nani? Ingieni ndani huko. Nakwambia ingia moja mmoja. Na we kiongozi wao wewe au baba yao msubiri, alafu mtamwita na mkeo naye ataingia hivyo. Tena umenyamaza kimya yeye. Umenyamaza kimya ndio unangoja akaangaliwe. Sasa unajua atamwangalia vipi huko? Na kwa waganga kwa uhuni wao anaweza kumpa dawa akafleti akamaliza habari zote. Akakwambia saa hizi hali yake si nzuri. Njoo mchukue jioni. Maana azidi kummaliza, njoo mchukue jioni. Au wengine niletee kesho, leo si wawezi, maana yule pale kashatosheka naye. Hii ndo hali. Na kweli watu wapo namna hii. Kuna safari moja mwanamama alijiiba akaenda kwa mganga kienyeji. Kajiiba kwa mumewe atengenezewe mapenzi. Kuna mapenzi ya kutengeneza jamani? Gari itengenezwe, mapenzi yatengenezwe. Hii kazi. Basi tuambieni duka gani linauzwa vifaa vya mapenzi? Spare zile. Tunaona gari kuna kule ona maduka tunaona spare tire zinauzwa nini sijui nini. Mambo chungu zina spana sijui nini plug. Sasa tutafutieni hivi vifaa vya mapenzi tukanunue wapi? Maduka gani? Auto spare yake iko wapi? Hupati. Hii hali jamani, mambo makubwa haya sasa. Basi mganga akatengeneza tengeneza ishu. Akamwambia kama umekuja, kaenda peke yake yule. Na unaambua mke bwana anapokwenda pahala afatane na kiongozi, aidha we mwanawe, kaka yake, ndugu yake, tena we mwanamume. Sio unawapa wanawake kwa wanawake. We, wanawake kwa wanawake wanapigwa changa la macho wote hawaoni mbele. Sawa? Namna hiyo. Sasa yule amekwenda peke yake, kufika pale, kakaa pale. Basi akamwambia tatizo lao, mapenzi sijui na nini. Jamaa anajua vitu, akachukua dawa akamkorogea korogea, akamwambia kunywa hii. Kunywa, ameflet. Hayupo, kanyoka. Jamaa akamaliza habari zake zote anazozitaka mshenzi yule. Kumaliza zile habari, basi pale pale akachukua shilingi 15,000 akamtilia kwenye pochi, ili akiondoka angalau apate nauli. Alafu yeye huyo maneno ya vijana kauwasha. Yeye huyo ameondoka. Oh. Mwanamke anakuja kujiangalia, anajikuta maneno ya watu yuko nyanga nyanga, yuko chirarira. Kwa lugha nyingine, watu wana lugha siku hizi. Unaweza ukazungumza jambo huko hapo hapo na wewe ukaanza kuchekelea, kumbe unazungumzwa wewe bwana.